Jambo Tanzania, jina langu naitwa Teddy Michael Mkenda wa Global TV. Leo niko na mlembo hapa. Mambo?
Poa sana.
Okay, kama ambavyo unajua kuna story ambazo zina trend kuhusiana na Diamond na Zari kurudiana. Wewe unalichukuliaje swala hilo?
Nalichukulia kama swala zuri tu, maana hamna kitu kizuri kama amani na maelewano.
Unahisi ni kwa sababu gani waliachana labda?
Katika swala zima la kuachana, nadhani waliachana kwa sababu ya tabia za Diamond.
Zipi hizo?
Ni mtu mwenye mambo mengi. Alizaa na Hamisa MOBETO, bado yuko na Tunda na mengine, na yuko tu na watu wengi wengi, ana skendo nyingi.
Okay, kwa hiyo unahisi kwamba Hamisa MOBETO labda na Tunda ndo sababu kubwa ya Zari na Diamond kuachana?
Ndio.
Mi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba siwezi kuamini, na pia watu ambao wanaamini ni watu ambao hawajui nini maana ya mahusiano, hawajui mapenzi. Lakini watu kama sisi maprofessional wa mahusiano, watu madokta wa mapenzi, tunafahamu nini kinachoendelea.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mlikuwa mnafahamu nini?
Kikubwa ambacho sisi tunaweza mimi kama mimi naweza nikasema kwamba nakifahamu na hata wengine wenzangu ambao wanajua mapenzi wanakifahamu ni kwamba Diamond na Zari hawajawahi kuachana. Yani
Hawajawahi kuachana vipi wakati tuliona Zari aliposti kwenye Valentine Day ua jeusi, lakini by the way Diamond naye aliandika maneno fulani ya kuonyesha kwamba ameumizwa na kuachwa kwake na Zari.
Brother, zile ni kiki, huwezi jua maisha ya mastaa. Maisha ya mastaa hususan hapa Bongo ndivyo wanavyoishi. Hizo ni kiki brother, ambazo zinaendelea na sasa hivi watu hawajui ni kwa nini. Diamond ana albamu yake A Boy From Tandale. Namna gani ya kuipushi ile album? Wakakaa chini wakapanga na mke wake ambaye ni Zari, wakasema tutaipushi kwa namna hii kwa sababu watu wanafanya biashara brother.
Wow. Okay, unachukuliaje swala zima la Diamond na Zari kurudiana?
Kiukweli mi naona ni positive kwa sababu wale tayari wana family sawa, na ukiangalia kiukubwa zaidi Zari ni mtu mzima na anajitambua, yaani ni kwa different ukikompare na wasichana wengine. Kwa hiyo naona ni sahihi Zari na Diamond kurudiana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Hamisa MOBETO na Diamond hawana familia au Hamisa MOBETO yeye sio mtu mzima kama ambavyo umesema?
Kiukweli mimi kwa upande wangu mimi, unajua kila mtu anachukulia situation kutokana na anavyoiona, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba Zari ndio chaguo sahihi la Mondi. Yeah.
Kwa project ya kusupport album ya Diamond.
Yeah, ilikuwa ni sasa hivi ameachia ngoma ya 5 kwenye albamu yake ya A Boy From Tandale. Kwa hiyo sisi watu ambao tunajua mapenzi na tunaangalia situation namna inavyokuwa nini na vitu kama hivyo, Diamond anaenda zake, Zari yuko Afrika Kusini, alafu Diamond yuko Tanzania. Yaani zile route ambazo unaona kwamba Diamond anatoka hapa Tanzania anaenda Afrika ya Kusini ni kwamba anaenda kukaa na mke wake, anaenda kukaa na familia yake kule.
Nafasi ya MOBETO kwa Diamond.
Nafasi ya MOBETO kwa Diamond hakuna, kwa sababu hata tukiangalia aliposti dada nani mdogo wake Diamond na kuandika maneno maneno hivi ya vitu ambavyo vilikuwa kidogo vinamkashfu nani MOBETO, kwamba MOBETO ni mchafu toka ameanza kukaa na kaka yake na yeye kaka yake amekuwa mchafu ambao ni Diamond. So zile zote tunachukua kwamba ni kiki, kwa sababu zile zinazungumzwa mitaani, zinazungumzwa kwenye media. Kwa hiyo tunazidi kuipushi A Boy From Tandale kama watu hawafahamu. Yani hivyo ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo sio kwamba wanarudiana, ila wanaonyesha watu kwamba tuliendelea kuwa pamoja.
Ndio, sio kwamba wanarudiana, ila Diamond ameona kwamba amefanikiwa kwa kiasi fulani kuipublish, kuisambaza albamu yake A Boy From Tandale, akaona no, kwa nini ni kila siku niwe kwenye kiki na vitu kama hivyo, nitakuwa mpaka lini? Akaamua kufanya hivyo kama kurudiana na mpenzi wake ama na yule mke wake, lakini tayari wapo katika mahusiano kila siku.
Wanaita mjeshi nisiyekuwa na vile, lakini na nyota kusema na wewe kupitia Global TV, Columbus Le Babas. Ahu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa.